Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kukufikia. Jana bwana, mnyama mkali Simba Sports Club amefikisha alama 50 kibindoni, zungumzia kileleni pale, ndiye ambaye ameendelea kukalia usukani wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Taratibu mashabiki wa Young Africans, taarifa njema ambazo ninazo ni kuhusiana na wachezaji wa wengine watatu ambao wamerudishwa ama wameweza kurejeshwa, mashine tatu ambazo zimerudi kikosini Young Africans. Nitaka kufahamisha hapa ni wakina nani hawa na imekuwaje, yote nitakuhakikishia na kusogezea kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na uendelee kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Niko tayari kuweza kukujuza mengi ndio nayo. Uongozi wa Young Africans umethibitisha na kuweka wazi juu ya kuweza kuwarudisha ama kuweza kuwarejesha wachezaji wake ambao walitolewa na baada ya mambo fulani hivi ambayo ilionekana kutokwenda sawa, lakini maamuzi yaliyofanyika sasa ni kuweza kuwarudisha wachezaji hao kundini ama kuweza kuwarudisha wachezaji hao kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Yanga ambayo mwanzoni mwa msimu ulivyoanza, kwa maana kwenye dirisha kubwa la usajili, walifanikiwa kuweza kufanya usajili mkubwa ama usajili wa wachezaji wengi ambao waliingia kwenye kikosi cha kwanza, na baadaye wamekuja kuonekana wamekosa nafasi ama hawawezi kuweza kuwatumia kwenye kikosi cha kwanza, na hiyo imekuja kuwa changamoto sasa, na ikabidi waweze kuwapeleka kwa mkopo ambako walikataa wachezaji hao kwenda kucheza kwenye timu ambazo mabosi waliamua kwenda kuweza kuwachagulia ama zile timu ambazo walisema kwamba wanatakiwa kwenda kuzichezea. Ilibidi wakatae kwa sababu ambazo wao waliweza kuzieleza na kuziweka wazi. Taarifa rasmi ambayo ninayo ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umeamua kuweza kusitisha mkopo wa nyota wao watatu ambao walikuwa wametolewa kwenda kwa mkopo ama walipanga waende kwa mkopo kwenye timu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimeweza kutajwa. Taarifa iko kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umeamua kuweza kuwarejesha tena kikosini nyota wake watatu ambao ni Cleophas Sospeter, Ali Ali pamoja na Rafael Daudi ambao walikuwa wametolewa kwa mkopo na imebidi sasa warudi ama waweze kuwarejesha tena kikosini, na hivyo ndivyo ambavyo taarifa inaeleza ama taarifa ilivyotolewa. Cleophas na Loti walipaswa kuweza kujiunga na klabu ya Singida United, wakati Ali Ali alitakiwa kwenda kuitumikia JKT Tanzania ama wazee wa kazi wenyewe kwa ajili ya kuweza kukipiga pale, lakini alikuja kukataa. Hata hivyo, nyota hao walipinga kutolewa kwa mkopo, wakiomba wapewe nafasi ya kupigania namba kikosini ama kuweza kupambana kwenye kikosi hicho cha kwanza. Ali Ali pamoja na Cleophas wamerejea na jana walikuwa sehemu ya kikosi ambacho kilifanya mazoezi ama walifanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa siku ya leo ambao walikuwa wakijiandaa na mchezo wa leo dhidi ya Lipuli Football Club ambao waliungana na wenzao ama walikuwa na wachezaji wenzao mazoezini. Taarifa ambayo uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans waliitoa ama ilitolewa baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, kwa maana anazungumzia mwezi wa kwanza huu ulivyomalizika ama kabla hujamalizika tarehe 15 ndo dirisha lilifungwa rasmi saa 5 na dakika 59 za usiku ndo taarifa ziliwekwa wazi kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kupitia shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF, na wakatangaza rasmi kwamba tayari dirisha limeshakwisha kufungwa na hakuna timu yoyote ambayo itaruhusiwa tena kuweza kuongeza ama kuweza kusajili wachezaji wengine tena. Na taarifa ambayo ilitolewa siku ya Tarehe 17 mwezi wa kwanza, nazungumzia mwaka huu 2019, taarifa ya klabu ya Young Africans ambayo ilieleza juu ya wachezaji hao kuweza kutolewa kwa mkopo ama walivyotangaza kwamba rasmi wachezaji tuliowasajili na tuliowaacha na tuliowatoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili lililofungwa tarehe 15 Januari 2020. Miongoni mwa majina ya wachezaji ambao walikuwepo ama waliwataja ni pamoja na Cleophas Sospeter, Ali Hamadi Ali pamoja na Rafael Daudi ambao hao wote walitajwa kwenda kwa mkopo, lakini taarifa za Cleophas Sospeter pamoja na Rafael Daudi hazikuainishwa ama hakuweka wazi kwamba wachezaji hawa wanaenda kucheza wapi kwa mkopo, ila taarifa zilikuja kutoka baadaye kupitia kwa watu wengine tofauti kwamba wachezaji hawa wamepelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Singida United, na baadaye zilirudi taarifa za kueleza kwamba Rafael Daudi ambaye alipelekwa kwa mkopo kwa ajili ya kwenda kuitumikia Singida United hakuonekana Singida wala alikuwa hafahamiki wapi alipokuwa wakati ambao timu ilikuwa imeweza kuamua kuweza kumpeleka kwa mkopo mchezaji huyo. Lakini Cleophas Sospeter tayari alikwisha kujiunga na Singida United walimalizeti kutokea pale mkoani Singida, na Singida United walithibitisha hilo kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao waliandika kwamba tumempokea Cleophas Sospeter ambaye amejiunga na sisi kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu kutoka katika klabu ya Young Africans. Ndivyo ambavyo Singida United waliweka taarifa hiyo kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. Lakini baadaye Rafael Daudi alikuja kupatikana akiwa jijini Dar es Salaam hapa na sio Singida kule ambako alitakiwa kuwepo ama timu ilivyoamua kuweza kumpeleka kwa mkopo. Haya, likaja sakata la Ali Ali ambaye alitakiwa kuweza kupelekwa JKT Tanzania, akakataa pia kwenda kuichezea JKT Tanzania na kusema kwamba ni heri apelekwe katika klabu yake ya zamani kwa maana ya KMC ambako Young Africans ndiko walimchukua ama ndiko ambako walimtoa mchezaji huyo, na akasema kwamba atakuwa yuko tayari kama uongozi utaridhia kuweza kumpeleka katika klabu ya KMC. Kwa hiyo sakata likawa limeishia hivyo, na wachezaji hao ambao nimewataja mmoja ama wawili ndo walionyesha wazi kugoma na kuto kukubaliana kuhusiana na wao kwenda kucheza kwa mkopo Singida United mmoja na mwingine kwenda JKT Tanzania. Na taarifa rasmi sasa zimetoka ama nilizokufikishia ni kwamba wachezaji hao wameweza kurejeshwa kikosini na wamejiunga na wenzao ambao walikuwa wakifanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo timu itakuwa inashiriki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wataendelea kubaki kikosini kuendelea kupambania namba. Sasa miongoni mwa mjadala ulikuwa mkubwa ni kuhusiana na tukio la wachezaji hawa kuweza kugoma kwenda kucheza kwa mkopo kwenye timu ambazo walipangiwa. Nafahamu siku zote timu ndo inaamua kwamba mchezaji akacheze kwenye timu gani, lakini pia wakati timu inatazama mchezaji wao kwenda kucheza huko, manake pia na wenyewe timu wanatakiwa kuweza kuangalia kwamba mchezaji wetu huko tunakompeleka, je, anaenda kupata nafasi ama ataenda kusugua benchi? Manake ni kwamba kama ataenda kukosa nafasi kwenye kikosi hicho tena kwa mkopo, manake hapo watazidi kuweza kumaliza kiwango chake na hakutakuwa na maendeleo juu ya mchezaji huyo. Ndicho ambacho pengine walikihofia ama wanakiogopa wachezaji hawa, na ndio maana wamekataa ama walikatalia kupelekwa wao kwa mkopo kuweza kuzitumikia timu nyingine. Lakini pia mjadala mwingine ambao ulizuka ni kwa nini Young Africans iliweza kuwasajili wachezaji hawa na wakati mfupi tu wameona kwamba wamekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na huku ikitajwa kwamba kuna wachezaji wengi sana hasa katika eneo la mabeki tu wakati wanatajwa kuwepo si chini ya mabeki 6 ama 7 wanaelekea hivi ambao wapo kikosini Young Africans. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba pengine usajili ulivyokuwa ukifanyika haukuzingatia baadhi ya vitu ambavyo pengine matakwa ya mwalimu na aina ya wachezaji ambao walikuwa na wahitaji. Maanake ni kwamba Kama walikuwa ni chaguo la mwalimu, basi tungeendelea kuweza kuwaona kwenye kikosi ama wangeendelea kuweza kupata nafasi kwenye kikosi. Maana yake ni kwamba walionekana wazi kabisa kwamba hawakuwa chaguo la mwalimu. Ndio maana yote haya pia yametokea ama haya yote tumeweza kuyaona. Ni mjadala ambao ulikuwa unaendelea. Sasa hatimaye umefungwa rasmi na taarifa ndo hizo ambazo nimekuletea. Hizo ni taarifa ambazo ziko kutoka klabu ya Young Africans kuhusiana na wachezaji hao kuweza kubakishwa sasa kikosini, na wataendelea kupambania ama kuweza kuona namna gani nani ataweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo ukiangalia Young Africans kuna mabeki wengi tu, yuko Ali Mtoni Sonso pale, yuko Lamine Moro, lakini yuko Kevin Patrick Yondani ambaye taarifa zake zipo pia nitakufahamisha hapa. Lakini wakati huo huo wanaye beki ambaye sasa hivi wamemrejesha, namzungumzia Said Juma Makap ambaye amerudi kwenye kikosi cha kwanza na anaonekana kuweza kufanya vizuri kwenye michezo kadhaa, na rundiko la wachezaji wengi ambao wanacheza katika nafasi ya ulinzi. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto sana. Mtu akiwa na nafasi lazima ahakikishe kwamba anaitumia nafasi hiyo ili mwalimu aendelee kuweza kumwamini ama mwalimu aendelee kuweza kumpanga kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans leo ambayo inaingia uwanjani kuweza kuumana na Lipuli FC kutokea pale mkoani Iringa ama mjini Iringa, timu ambayo imekuwa ikiwapa wakati mgumu sana Young Africans, lakini tutarajie pengine utakuwa mchezo mzuri na mambo yatakwenda vizuri. Kwenye mwendelezo wa taarifa zetu tutasikia hapa namna ambavyo kikosi kilivyo. Je, kuna majeruhi, kina nani ambao watakosekana kwenye mchezo? Hiyo ni kwenye taarifa zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kukufikia kabla ya mchezo wenyewe ambao utapigwa kwenye dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambako Young Africans kama kawaida watakuwa wenyeji kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Sasa mimi na wewe tutakuwa tukiendelea kufahamishana taarifa zingine ama mwendelezo wa taarifa zetu ambazo zinaendelea kukujia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa ukaribu na urahisi zaidi. Una mtazamo upi ama una kipi ambacho ungependa kuweza kukiandika juu ya kile ambacho umeweza kukisikia, lakini pia kuhusiana na kurejeshwa kwa mashine tatu hizi ama wachezaji watatu kwa maana Cleophas Sospeter, Ali Ali pamoja na Rafael Daud, ambao taarifa za awali zilieleza kwamba wachezaji hao walitakiwa kwenda kucheza kwa mkopo, lakini sasa wamerejea kikosini Young Africans. Je, unaona nafasi yao ama unaona wanaweza kupata nafasi chini ya kocha Luki ML? Yote utayaandika hapo, alafu mimi kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Niseme shukrani na asante kwa wengi wengi. Orodha ni ndefu sana ya wafuatiliaji wetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tunathamini sana uwepo wako, lakini pia mchango wako ni muhimu kwenye maoni ambayo unayaandika ukiwa unazingatia kile ambacho umeweza kukisikia. Lugha mbaya za matusi tusiziandike sana kwa sababu si sehemu. Twende kwenye hoja moja kwa moja. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia hapa kwa kila wakati.